Wa kupona ni mdogo sana.
Parents with children with special needs in Embakasi Central and its environments may have a sigh of relief after the start of a therapy center. Speaking after the commencement of renovation of the new place led by the area chief and the founder, Women and Youth with Disability Group, speakers urged parents with children with a disability not to hide them in their houses, but join such groups to get awareness and support from others in the community.
The only thing you can do, or the only good thing you can do to these people to save their life, is good to come up with a strategy of having a therapy center. And this therapy center, because of the conditions that I've just referenced, they need different therapeutic interventions. And so we agreed we are going to start with occupational therapy. We have then speech therapy, physiotherapy, and hydrotherapy.
Hapa tunatarajia tuweke senta kubwa sana ambapo kila mtu ana tafuta njia kumleta hapa tukae na yeye kuliko kwenda Mama Lucy, na Mama Lucy kuna space kidogo sana, ukienda huko upati nafasi ya kusaidiwa.
Tunashukuru Mungu, hii organization ikiendelea tu hivyo, tupate hata madawa, itakuwa usaidizi kwetu kama wazazi.
Wasifiche hawa watoto ndani ya manyumba, wajitokeze, watuambie, hata kama maybe yeye hana uwezo, sisi tutamtafutilia njia ya kumfikisha wapi hapa, ili huyo mtoto apate usaidizi.
Residents of Mihango, Chokaa area are mourning